Zetu wala si tamaduni zetu. Huu uchafu wote tumeletwa kutoka katika ulimwengu wa magharibi. Hata katika hiyo miji ambayo kwamba ameitaja waliotoka ndani yake pia si ada zao, lakini mpaka kukusanya huo uchafu wote kuleta katika mji wa Malindi na kutaka kutusababishia gharka. Kwa hakika ule msimamo ulikuwa ni msimamo wa mijana dume unaofurahisha, na sisi tunasimama msimamo huo huo tukiwahutubia ama tukiwahutubu na tukiwaelekezea mazungumzo haya viongozi na mamlaka husika kuwa haturidhii kabisa katika miji yetu na miji yote kwa jumla kufanyika uchafu kama huu.
Sana. Ndio.
Maana na hili ni moja katika mambo ambayo kwamba yatasababisha ukosefu wa amani, kwa sababu kuna watu wana ghera, wana wivu na culture yao na tamaduni zao, na ule wivu utawapelekea damu zao kuchemka na watashikana bakora, watapiga watu.
Ndio. Sana.
So kabla tufike huko, matamasha kama haya yapigwe marufuku katika maeneo kama hayo ili asilete fitna.
Ndio.
Huko ni kutoa mifano miovu na mibaya, na haitoshi kwa watu labda wamejifungia katika hoteli fulani kwenye ufuo wakafanya uchafu na kuzunguka na mitaani pia na mpaka kwenye masupermarket na nini, wakiwa uchi kabisa, wanatembea na mabikini. Hii yote ni katika kuleta fitna katika sehemu kama ile. Lakini kuna na magharka, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, manake Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma dhaharat alfahishatu fi qaumin hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Hakujadhihiri uchafu katika jamii.
Ndio.
Kana Mtume akasema hatta yu'linu biha, mpaka wayatangaze. Yani ikawa sasa lafanyiwa matangazo, laalikiwa, haitoshi hivyo na makamera yakaja yakawa na rekodi na kurusha kuonekana katika mitandao.
Ndio. Ndio.
Mtu hana haya kama ulivyosema, vijana wengi tu wa Kiislamu nashangaa mtoto anakatika akiwa nusu uchi kati ya uchafu ule, na hata hana habari, yeye anaona ndo kuendelea, labda ameingia na genge katika swala kama lile, ile siasa ya qatia tuliyozungumzia katika kipindi kilichopita, ni kwa madamu grupu lafanya na mimi nifanye.
Sana tu. Sana. Acha nifanye.
Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hakujaenea uchafu mpaka watu wakautangaza, illa fasha fihim at-ta'un wal awja' allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw, isipokuwa kuna enea kati yao maradhi ambayo kwamba hayakuwa kabla yao. Leo kila leo tusikie maradhi mapya, kila siku kuibuka maradhi mapya, kisha tunajiuliza sababu nini? Sababu ni huu uchafu ambao kwamba tunaufanya na kudhihirisha waziwazi. Zamani watu wakifanya kwa kujificha, sio kuwa hakukuwa na maklabu ama hakukuwa na hayo mapati, lakini watu watakwenda sehemu watajificha huku huku na uchafu wao wataufanya huko huko ndani, wakitoka hawaenezi katika jamii. Lakini leo hii unaenezwa moja kwa moja. Kwa hivyo kila mmoja awe makini, na aliokuwa karibu na yeye ni nduguye, ni jamaa yake. Tumeambiwa qu anfusakum wa ahlikum nara, kingieni watoto wenu na hali zenu kutokana na moto.
Nara sana.
Sema vipi tutailinda hii elimu ya dini? Kwa nukta kadhaa. Jambo la kwanza, maeneo ambayo kwamba yanajulikana kama ni kitovu ya elimu ya dini, iwe kutakuwa na mipaka ya vitu vinavyofanywa ndani yake.
Ndio.
Ukiona kama hizi haya matamasha ambayo kwamba ni ya kuja kuleta uchafu. Lakini vile vile kuwe kutapatikana kuhimiza watu katika kusoma.
Sana.
Ni dharura, japo mmoja, kila mmoja amtoe katika familia yake, aseme huyu nimemtoa lillahi, kama vile alivyofanya mamake Sayyidatuna Maryam, inni nadhartu laka ma fi batni muharrara. Shona ya Rabbi, huyo aliko tumboni mimi nimemtoa kwa ajili yako, aje ahudumikie dini, asome na nini.
Sana.
Sisi Sheikh Omar, ikawa kila familia ikiwa kila familia itatoa mtoto mmoja tu, aseme huyu tumemtoa lillahi, aende asome dini, shona alalakal kwa uchache ndani ya familia kuwe kuna mtu mmoja ambaye kwamba ataongoza wenzake, umeona?
Mhm. Mhm.
Kwa sababu kuna mambo mingi yanatokea, mara kuna maharusi, mara kuna misiba, mara kuna sijui mambo ya eda, mambo ya hedhi, mambo mbalimbali yanatokea. Kuna mtu ndani ambaye kwamba anaweza kuwaongoza akawaelekeza.
Sana.
Kwa hivyo kila mmoja awe atatoa japo mtoto mmoja. Lakini pia mtazamo lazima tuubadilishe, yani ile heshima aliyokuwa nayo mwalimu katika siku za nyuma arudishiwe.
Mhm. Sana.
Maana Al-Imam Suyuti katika Muqaddima wal Ashbah wan Nadhair asema humul muluk, akizungumzia maulama akasema wao ndio wafalme, kisha akasema balil muluku tahta aqdamihim, bali wafalme wako chini ya miguu yao.
Mhm. Mhm.
Shona. Sasa vipi watatritiwa kama mfalme? Kuna maeneo ukienda mwalimu analipwa mshahara shilingi 5,000, mwalimu anapewa mshahara shilingi 8,000.
Mhm.
Unaona, mtu yuko tayari kulipa shule maelfu kwa maelfu, lakini 500 madrasa inamshinda.
Mshinda sana.
Inshallah, kwa wengine hata chini ya hapo na anashindwa kuitoa. Maana sio?
Mhm.
Sasa lazima sisi tuirudishe ile image nzuri kwa walimu, ndio angalau wapendezwe hawa watoto wetu wanaokulia, yani kuwaona kwa katika hali nzuri, na wao watake wakikulia wawe walimu.
Mhm.
Unaona? Mimi katika kesi ambazo kwamba nimezipokea si moja si mbili si kumi, unaona?
Mhm. Mhm.
Kijana na hamu ya kusoma elimu ya sharia, unaona?
Ndio.
Lakini anakatazwa nyumbani na wazee, anakatazwa na jamaa.
Mhm.
Kwa nini? Anaomba sasa utasoma wewe kama nani?
Mhm.
Umeona sio?
Ndio.
Utasoma uje uzunguke kuomba.
Mhm.
Kwa sababu imezoeleka walimu wazunguke wakiomba.
Wakiomba sana.
Umeona sio?
Mhm.
Lakini vile vile na hii nukta muhimu katika kuilinda elimu ya dini ni wao wenyewe wasomi wawe mstari wa mbele katika kuilinda.
Mhm. Sana.
Unaona? Angalia muda wako wa faragha ujitume. Maana mbali na kuwa utakutetea upewe kiwango kizuri cha mshahara, lakini na wewe utajituma kupatikana iktifaa dhati, maana ukwasi, kujitosheleza.
Sana. Mhm. Mhm. Mhm.
Na mtu anao muda mwingi, unaona, toa ule muda ambao kwamba anasomesha, kunao muda wa tutakwenda tukizidi kuzorota,
Mhm.
wasomi wanakufa, vijana wanakulia hataki kusoma, jamii zimevamiwa.
Sana. Kusoma elimu ya dini.
Unaona, mwisho tutakuja kuhesabika kwa vidole hapa, tutakuwa kama baadhi ya communities ambazo kwamba tunaziona katika miji yetu.
Mhm.
Wanahesabika kwa vidole. Mwenyezi Mungu ahifadhi miji yetu, iepushe kutokamana na matamasha haya ya uchafu.
Amina ya Rabbil alamin. Amina ya Rabbil.
Mwenyezi Mungu awainue viongozi wetu wanaotuwakilisha katika bunge,
Amina ya Rabbil.
maafisa wa usalama waweze kugundua hatari ya mambo kama haya.
Amina.
Yasiangaliwe tu kwa upande wa uchumi. Unajua kuna wengine wanaona tutafaidika kiupande wa uchumi, wala hakuna faida yoyote.
Tiga.
Watu walikuwa wengine wamelala juu ya mchanga pale pale baharini, wengine wameshare room moja shilingi 300, watu wanne, yani hata shilingi 300 mtu ya kulipia room hana.
Wakashia watu wanne.
Sasa hapo usiulize wale sasa waliokaribishwa katika majumba na gharama yake huwa waijua kule.
Mhm. Ndio. Mhm.
Ya Latif. Sasa angalia uchafu kiasi gani umefanyika pale, zinaa kiwango gani iliyofanyika, pombe kiasi gani imenywiwa, uliwati, maana watu si mtu kama wanavyoita wenyewe walikuwa wengi pale, unaona uliwati kiasi gani umefanyika pale, unaona.
Subhanallah. Mhm. Kubwa sana. Mhm. Mhm. Mm. Sana tu, sana tu. Mhm.
Kisha wao wataondoka ende zao, gharaka iwajie watu wa mji.
Sana.